Mama huyo katoka shambani na mkungu wa ndizi. Hebu mtueni mama mzigo wake, mpeni ya baridi ya mtungini maji yake, kwani si ndio yeye ametoka ya mbali safari yake ya alfajiri, akiamka akauze mboga za majani tupate chochote cha kuweka tumboni. Tuachane na hiyo story. Hii inayofuatia sasa, hii ndio story. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utamkolea.
Hapo zamani za kale na ukale kulikuwa na haja ya kuwa na mfuko wezeshi kwa wanawake. Yaani baada ya kuzijadili changamoto sasa zitatuliwe hizo changamoto. Yaani ndoto zipo ila wakuzifikia ndio changamoto. Yaani wanawake wakiwezeshwa wanaweza, ila wakuwawezesha ndio changamoto. Hapo ndio ikazaliwa Women Fund kuzitatua hizo changamoto. Huu ni mfuko wezeshi kwa wanawake. Hii ni siri mimi nataka niwape. Kiukweli kabisa kutoka moyoni mimi nawapenda sana Women Fund. Na nahisi ni kwa sababu napenda mambo ya hela. Ila kiukweli ni kwa sababu napenda sana mambo ya hela za wanawake. Yaani mwanamke akiwa na hela yake mwenyewe anapata nuru kama mwanamwali ngomani. Anakuwa na raha na amani, atabadili na mboga ya mchana nyumbani. Anakuwa anajiamini, atatembea na kuongea kwa kujiamini. Kwa mfano mimi nikiwa na hela nitasalimia kila mtu njiani. Na hiyo siku nitapokea kila simu ngeni kwa kujiamini. Women Fund mmewapa wanawake wengi kujiamini. Ndoto nyingi kuwatimizia maishani. Kwa namna yenu mmepunguza unyanyasaji majumbani, mmeleta vuguvugu la kiuchumi nchini. Wanawake wengi na mashirika yao mmewawezesha wakaweza, wakaweza, wakaweza tena. Women Fund. Ikumbukwe mwanamke ni mbegu, akimwagiliwa vizuri anaota, anazaa matunda. Mwanamke ukimpa maji anayageuza chai, ukimpa neno anakupa maana, ukimpa mjengo tu anakupa nyumbani, ukimpa mtaji anakupa faida. Apewe taji kichwani ndiyo yake thamani. Heko Women Fund, heko miaka 15 kazini, heko kumkwamua mwanamke kiuchumi, heko waasisi wa Women Fund, Mama Marina, Mama Mary Rusimbi, ninyi mmechonga njia, ila kwetu you are the queen mothers. Heko Dada Rose Marandu, kijiti kukipokea na gurudumu kuliendeleza. Dada Rose Marandu, mimi kesho nitakutungia shairi lako peke yako, ila sharti ulisikilize wewe peke yako. Women Fund hamjui tu kwa jinsi gani kwa miaka 15 mmemtua mama mzigo wake kichwani, mmempa ya baridi maji yake ya mtungini. Alichoka sana, ila sasa mmemwezesha kusimama na gurudumu kuliendeleza. Ila sasa mmemwezesha kusimama akarudi nyumbani kwa kujiamini. Mama huyo katoka shambani na mkungu wa ndizi.
Huyo oh, na mkungu wa ndizi.
Tuimbe, mama huyo katoka shambani na mkungu wa ndizi.
Huyo.
Asanteni.